Mbingu zaonekana zimetulia katika maeneo ya Nyatike masaa chache baada ya mvua kubwa iliyonyesha na athari zake kudhihirika. Wanafunzi hao wa shule ya msingi ya Got Kachola katika kaunti ya Nyamira walilazimika kusomea chini ya mti.
The wind blown off the roof, the iron sheets were completely destroyed, and the three teachers' houses were also destroyed.
Kando na kubomolewa kwa madarasa, wanafunzi hao walipatana na ugumu wa kufika shuleni baada ya mafuriko kutanda katika eneo hilo. Naibu mkurugenzi wa utabiri wa hali ya anga nchini Ayub Shaka anaafiki matukio haya.
Tokea wiki iliyopita mpaka kufikia leo, sehemu nyingi zimeendelea kupata mvua ya msimu, na sana sana kuanzia jana kufikia leo sehemu za Nairobi, wilaya za kati na pia sehemu za magharibi mwa nchi tumeendelea kupata mvua nyingi. Hasa kufikia leo asubuhi mvua ilipata milimita 122.
Uharibifu wa msimu huu wa mvua unahisiwa sio tu mashariki mwa Kenya bali pia katika kaunti ya Taita Taveta, maeneo ya Voi ambako tayari waasiriwa wanajaribu kupekua pekua kuokoa masalio ambayo awali yalikuwa ni makao yao. Hadi sasa zaidi ya familia 40 zimeachwa bila makao. Hata hivyo kunayo afueni kwani msimu huu hautadumu kwa muda mrefu.
Na tunatazamia kuwa kesho pia tutaendelea kupata mvua katika sehemu kadha wa kadha, ingawaje itaendelea kupungua kufikia weekend, na wiki ijayo mvua itapungua, itakuwa tu katika sehemu chache, hasa sehemu za magharibi. Itaendelea tu upande wa magharibi, lakini wilaya za ama sehemu za mashariki mwa nchi itapungua kidogo.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.